Mshtuko, nikamuuliza Sakina, huwezi kutoka kivipi? Sakina akawa anapiga hatua huku anashikashika ukuta wa chumbani kama anayekagua, anahema juu juu kwa hofu. Nikamuuliza imekuwaje kwani? Sakina akaniambia subiri kwanza. Akawa anazunguka tu mule chumbani kama amechanganyikiwa. Mimi nikawa nimesimama na muangalia tu huku najiuliza, sasa kama hawezi kutoka humu itakuwaje? Ina maana kina dada wamefanya hivyo kumtega au maana yake ni nini? Sakina akahangaika hangaika pale kwa kama dakika 5, kisha akakaa kwenye kitanda, akachukua lile shuka akajifunika. Nikamuuliza vipi? Akaniambia dada zako wameifunga hii nyumba. Nikamuuliza walijua kama upo humu ndani? Sakina akaniambia kujua sidhani, sio rahisi. Ninachohisi hawa waliamua tu kufunga nyumba ili kuzuia mchawi yoyote yule asiingie humu ndani, na ninajua walifanya hivyo kwa lengo la kunizuia mimi nisiweze kuingia tena humu ndani, lakini hawakujua kama nipo ndani. Sasa zuio hilo ndio limefanya nimeshindwa kutoka, na sitoweza kutoka mpaka zuio hilo litoke. Nikamuuliza sasa tunafanyaje? Sakina akawa yupo kimya. Nikamuuliza au nikamjulishe mama yako mdogo ili aje akutoe? Sakina akaniambia kunitoa hatoweza, kwa sababu ili anitoe ni lazima na yeye aingie humu ndani. Sasa kuingia ndio hawezi. Nikamwambia sasa utafanyaje? Utakaa humu mpaka lini? Sakina akawa yupo kimya, ameinamisha kichwa chini, anatafakari. Mimi nikawa nipo kimya na muangalia. Baada ya kama dakika moja ya ukimya, Sakina akaniambia humu nitatoka tu, lakini itanichukua muda kidogo, kwa sababu ni lazima nijue wamefungaje hii nyumba. Nikijua walivyofunga ndio naweza kufanya jambo tukafungua. Nikamuuliza sasa utajuaje jinsi walivyofunga? Sakina akaniambia hapo sasa ndio ugumu ulipo. Akanyamaza, akawa ameinamisha uso chini. Nikajiambia sasa kama Sakina ameshanaswa humu ndani, dada zangu si ndio watatimiza lengo lao la kuniua? Najiuliza vile, ghafla nikasikia mlango unagongwa. Nikauliza nani? Nikasikia sauti ya dada Tunu akisema mimi Tunu, na kuomba mara moja. Mimi nikamwangalia Sakina, Sakina akawa ananiangalia. Nikamuuliza Sakina kwa ishara nitoke. Sakina akanijibu kwa kutikisa kichwa kuwa nisitoke kwanza. Nikamwambia dada Tunu okay, nakuja, kuna kitu namalizia hapa kama dakika 3 hivi, halafu nakuja. Dada Tunu akaniambia okay sawa. Nikasikia hatua za miguu dada Tunu akitembea kutoka usawa wa chumba changu na kuelekea usawa wa chumba chao. Sakina kwa sauti ya chini akaniambia kama utaenda huko basi hakikisha hujavaa nguo ya ndani, halafu ukitoka hapo nje mlangoni pangusa pangusa hapo alipokuwa amekanyaga dada yako kama unachota nyayo, halafu jifutie hilo vumbi kwenye makalio yako kama unajisafisha baada ya kumaliza kujisaidia haja kubwa. Kwa mshangao nikamuuliza hiyo inasaidia nini? Sakina akaniambia ongea kwa sauti ya chini usije ukasikika. Hiyo inasaidia kuzuia uchawi wowote ambao atakuwa amekusudia kukufanyia, hautofanyika. Nikamwambia Sakina Sakina akaniambia hakuna muda wa kusitasita wala kujiuliza, mimi tayari nimesha nasa hapa, shauri zako, ukicheza unakufa sasa hivi.
Yaani hautoamini. Nikawa nimesimama kama nimepigwa na butwaa, nimeganda na muangalia tu Sakina. Sakina akaniambia, fanya nilichokueleza, uende kumsikiliza dada yako. Nikamwambia, una uhakika kuwa wanaweza wakawa wananiita ili wanifanyie dawa waniue? Sakina akatabasamu, kisha akaniambia, nimekuambia inawezekana wanakuita ili wafanye hivyo, sina uhakika. Jambo ambalo nina uhakika nalo ni kwamba watapambana wanavyoweza ili kuhakikisha wanakuua. Watafanyaje fanyaje na itakuwa muda gani, hilo ndilo sijui. Sasa kwa kuwa mimi mwenyewe nimeshaingia kwenye mtego wao na nimenasa, basi ni vyema wewe ukachukua tahadhari kila utakapowasogelea. Hujui ni muda gani watakudhuru. Baada ya Sakina kuniambia vile, nikasikia sauti ya dada Tunu akiita kwa mbali. Nadhani alikuwa akiita kutoka chumbani kwao. Akauliza, kwani unafanya nini? Nikamwambia nakuja. Basi pale pale nikamwambia Sakina ageukie ukutani ili mimi nivue nguo yangu ya ndani. Sakina akatabasamu huku anatikisa kichwa kusikitika, akageuka ukutani. Mimi nikavua suruali, nikavua nguo yangu ya ndani niliyokuwa nimeivaa, kisha nikarudishia suruali yangu. Nikamwambia Sakina, usigeuke, angalia huko huko ukutani. Nikafungua mlango, nikatoka nje ya mlango wa chumba changu, nikazoa vumbi la pale nje ya mlango kama alivyonielekeza Sakina. Kisha nikarudi ndani, nikafanya kama Sakina alivyonielekeza, nikajifuta na lile vumbi kama najisafisha baada ya kujisaidia haja ya kubwa. Nikamwambia Sakina, tayari unaweza kugeuka. Sakina akawa amegeuka huku anatabasamu na kutikisa kichwa kusikitika. Nikamuuliza, mbona unasikitika? Sakina akaniambia, basi tu unanifurahisha. Unajua hakuna sehemu ya mwili wako ambayo sijawahi kuiona, kwa hiyo kuwa huru tu. Mimi nikamuuliza Sakina, naweza kwenda? Sakina akaniambia, nenda, hapo hawawezi kukufanya chochote. Basi nikapiga hatua, nikafungua mlango, nikatoka na kuelekea chumbani kwa dada zangu. Kufika nikaita Datunu. Dada Tunu akatoka. Alipotoka tukasalimiana. Akaniambia, nimekuita hapa kukuuliza kuhusu tatu ya shangazi na utaratibu wa kuvunja matanga. Nikamwambia, kabla hujaniuliza chochote, ningependa kujua kuhusu nini kilitokea nyote mkawa mmelala, kila mkiamshwa hamuamki. Dada Tunu akaniambia, nimekuwa nikiambiwa hivyo na watu tu, lakini sijui ilikuwaje. Ninachokumbuka nilipanda kitandani kulala na nikahisi kuamshwa, nikaamka. Kuhusu kuamshwa na kutokuamka, kwa kweli sijui chochote, na sisi tumeshangaa sana baada ya kusikia hivyo. Dada yangu akawa ananiongelesha vile, lakini macho yake hawezi kuniangalia usoni, ni kama mtu mwenye haya. Nikamwambia, oh, okay, lakini ni tukio ambalo limeushangaza mtaa mzima na watu wote waliokuwa hapa msibani. Ila kuhusu utaratibu wa tatu na kuvunja tanga, nadhani tulikubaliana kesho jioni ndio tutamaliza kila kitu. Hayo ndiyo makubaliano yetu kwenye kikao baada ya mazishi, na wewe nadhani kwenye kikao ulikuwepo. Dada Tunu akaniambia, oh, okay, sawa, kama ni hivyo sawa, nilitaka kujua hilo tu. Nikamwambia sawa. Dada akapiga hatua akaingia ndani, na mimi nikapiga hatua nikarudi chumbani kwangu. Kuingia, Sakina akaniuliza, ehe, alikuitia nini? Nikamwambia sijaona cha maana alichoniitia, kwa sababu Ameniuliza swali ambalo jibu lake analijua, alikuwepo kwenye kikao, lakini ameniuliza tanga tunalivunja kwa utaratibu gani? Sakina akacheka, akaniambia ukiona mchawi anakuita, anakuongelesha vitu ambavyo havina maana, ujue kuna kitu anataka kufanya hapo. Uzuri ulienda ukiwa umeshachukua tahadhari. Nikamwambia sasa na swala la wewe kutoka humu litakuwaje? Sakina akaniambia hapa inabidi uende kwa mama yangu mdogo ukamjulishe hiki kilichonikuta, na kuna kitu umwambie akupe uniletee ili niweze kuhangaika kutoka humu ndani. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia mwiku. Ukimwambia hivyo tu mwiku anajua, atakupa. Nenda sasa hivi. Nikamuuliza sasa hivi? Akaniambia ndio. Nikamwambia ngoja nivae. Akaniambia hapana, unatakiwa ubaki hivyo hivyo kama kinga, usivae. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza kwenu ni sehemu gani, kwa sababu sipajui kwenu mimi. Sakina akaniambia Mbuyu wa Njano. Ukifika pale Mbuyu wa Njano uliza kwa mama maziwa, utaonyeshwa. Nikamwambia oh, okay, sawa. Basi nikatoka moja kwa moja nikaelekea Mbuyu wa Njano kwa mama yake mdogo Sakina. Nilipofika Mbuyu wa Njano nikaulizia kwa mama muuza maziwa, nikapelekwa mpaka kwa mama yake mdogo Sakina. Mama yake mdogo Sakina aliponiona akashtuka, akaniuliza kwema. Nikamwelezea hali halisi na nikamwambia Sakina ameniagiza nije unipe mwiku. Mama mdogo wake Sakina akaniambia nilihisi tu kuwa dada zako hawawezi kukubali kushindwa, hebu ngoja. Yule mama akapiga hatua akaingia chumbani haraka. Baada ya sekunde kadhaa tu akatoka akiwa ameshika kitu kilichofungwa kwenye kitambaa cheusi. Akaniambia shika hii haraka sana, mwaishie Sakina hii. Ni hatari sana yeye kuendelea kukaa kwenye mazingira hayo. Dada zako wakijua tu kama amenasa, basi wamemmaliza. Nikapokea ule mwiku kama nilivyoelekezwa jina na Sakina. Nilipopokea kisha haraka nikatoka mbio moja kwa moja mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaenda chumbani, kufungua mlango kuingia, nikashtuka kuona chumbani hakuna mtu. Sakina hayupo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.